Wapigie makofi tafadhali.
And SHA is a very serious service. Now the main purpose of us congregating here is to make sure that we bring services to our people, the government services to our people. And one of the most important service ambayo tumeleta hapa leo hii ni registration ya SHA.
Mimi nimetembelea hospitali hapa nchini, nimeenda majumbani. Ukiangalia simu yangu kuna WhatsApp tele za michango ya mtu anataka x-ray, bodaboda anataka chuma, anataka kufanyia operesheni. Ama nimekosea? Hiyo pesa mko nayo wana bodaboda? Mko na pesa ya x-ray? Mko na pesa ya MRI? Mko na pesa ya kulipa shilingi 1000, 2000 upate dawa kwa chemist? Ndio maana nawasisitiza mujisajili katika mpango wa SHA. Maana ukijisajili katika mpango wa SHA ambayo ni *147# unapata yale matibabu bure. Ukijisajili kwa mpango wa SHA na ujibu maswali yako mpaka chini kwa ukweli, utaweza kusimamiwa matibabu yale katika hospitali zote za kiserikali, katika hospitali zote za kibinafsi na zile za kidini. Na hospitali za kaunti ambazo nyingi ni level 3 na level 2, matibabu ni bure 100%. Kwa hivyo kama uko na mamako, mkeo nyumbani ambaye hajajisajili, mwana bodaboda, na kuomba leo hakikisha umemsajili. Maana kwa mfano mkeo umemsajili mwana bodaboda, iwapo amefika wakati wake wa kujifungua, akienda hospitali anajifungua bure katika hospitali zote za kiserikali, za kibinafsi na zile za kidini. Maana serikali imesimamia shilingi hadi shilingi 10,000 kujifungua kwa kawaida. Naona kuna kina mama hapa, kina mama hai. Na wale kujifungua kwa operesheni hadi shilingi 30,000. Wafikie watu wote ya kwamba wajisajili kupitia mfumo wa SHA. Jamani, ni huduma yenu hii, ni fedha zenu, zitumieni kwa manufaa yenu na jamii zenu na mjenge familia zenu. Tuangalie shida nyingine, lakini ya hospitali tumepambana nayo, tumemaliza.